Jumatano tarehe 14 mwezi wa pili 2018 na kusomea kurasa za mwisho kabisa za magazeti hapa nyumbani Tanzania ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Basi kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, basi usisahau kusubscribe hapo chini na hakikisha umebonyeza kengele ili upate notification kila wakati tunapoweka video mpya. Gazeti la kwanza siku ya leo ni gazeti Mwananchi ambalo linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yatonywa fitna za St. Louis. Na habari nyingine nasema, na gazeti jingine gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema sababu Magufuli rais FIFA kukutana, Mwakyembe Tenga watoa mfano wa Rwanda. Na habari nyingine katika gazeti inasema Wigo Point Simba waitesa Yanga Sports Club. Rooney asema kama huifurahii Man City hupendi soka. Huyo ni Wayne Rooney. Na gazeti jingine gazeti Raia Mwema Jumatano katika upande huu wa mwisho kabisa unapambwa na habari kubwa inayosema tutaleta mapinduzi ya soka. Hii ni timu iliyopanda daraja ya KMC ya Kinondoni. Gazeti jingine gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema tumuonyeshe Infantino sisi ni watu wa mpira. Rais wa FIFA huyu tunaambiwa kwamba tumuonyeshe kwamba sasa sisi ni watu wa mpira. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga Sports Club kuendelea kumnyetia mwizi leo. Na maana wataendelea kumkimbiza Simba kimya kimya nyuma leo. Habari nyingine nasema Simba kuivaa Mwadui bila Asante Kwasi. Asante Kwasi amewachwa Dar es Salaam. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Rais FIFA kuteta na JPM. Habari nyingine katika upande wa burudani nasema Beka aja na kibenteni. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 29. Habari nyingine nasema TFF yamfungia Juma Nyoso kwa kitendo chake cha kumpiga shabiki wa Simba wakati Simba ikipambana baada ya Simba kupambana na timu ya Kagera Sugar na Simba kuibuka na ushindi. Shabiki huyo alienda kumpigia vuvuzela karibu na sikio lake. Juma Nyoso alichokifanya ni kumtandika na shabiki huyo kuzimia na kusababisha kukimbizwa hospitali. Habari nyingine katika gazeti nasema Yanga kuikabili Majimaji. Ni leo katika VPL katika mzunguko ule wa 18. Gazeti jingine ni gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Magufuli kukutana na rais wa FIFA da. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Na habari nyingine nasema Yanga ya Isaka Simba kwa Majimaji, kuikiombea Simba kesho ikamatwe ama ifungwe na Mwadui katika uwanja wa CCM Kambarage huko mkoani Shinyanga, mchezo utakaofanyika kesho Alhamisi. Habari nyingine katika upande wa burudani nasema sitaki kuwa mfungwa wa umaarufu, asema Lupita. Gazeti Uhuru. Gazeti Uhuru katika upande wa michezo yenyewe inapamba na habari kubwa inayosema vigogo FIFA kukutana na JPM, Yanga kuivaa Majimaji leo. Na Diamond na Hamisa Mobetto waweka silaha chini. Diamond Hamisa waweka silaha chini. Habari nyingine nasema Madrid PSG hatumwi mtoto dukani. Madrid PSG hatumwi mtoto dukani. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo hili ni gazeti Dimba likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba yanunua mkataba wa Chirwa. Mfaransa ataka mazoezi ya asili. Boko Manula wavunja ukimya. Habari nyingine inasema Okwi asema itavunja mwiko Mwadui. Ni baada ya kuonekana kwamba yeye anafunga Dar es Salaam tu, na sasa tunamuita King of Dar es Salaam. Na maana magoli yake yote ni ya Dar es Salaam tu. Magoli mpaka sasa ana magoli 13 ambayo yote ameyafunga katika uwanja wa Uhuru na uwanja mkubwa wa Taifa. Habari nyingine katika gazeti nasema Zitto Kabwe amjulia hali Samatta Ubelgiji baada ya Samatta kupata majeraha. Habari nyingine katika gazeti hii nasema Diamond Mobeto sasa kimeeleweka. Na habari nyingine katika gazeti hili ukurasa wa mbele gazeti la Dimba linasema Waarabu waikacha Yanga Sports Club mapema. Gazeti jingine upande wa mwisho wa gazeti la Dimba unapambwa na habari kubwa inayosema atatumaliza, Neymar atetemesha Real Madrid, Carvajal akili hawawezi kumzuia. Guardiola asema lengo letu tufike robo fainali. Karius langoni leo Liver dhidi ya Porto. Hilo ni gazeti la Dimba katika ukurasa wa mwisho, na gazeti Champion katika ukurasa wa mbele kabisa yenyewe inapambwa na habari kubwa inayosema Mfaransa ampa Okwi mabao ya kichuya, aweka msisitizo, asema asilaumiwe. Rais Magufuli kukutana na rais wa FIFA. Na habari nyingine nasema hali yangu ni mbaya, asema Niyonzima. Niyonzima asema hali yake ni mbaya. Simba yamwacha kwa Sida katika kuelekea mchezo ule dhidi ya Mwadui katika uwanja wa CCM Kambarage huko mkoani Shinyanga. Simba wamemwacha Asante Kwasi Dar es Salaam. Yanga ina hasira na Majimaji. Yanga ina hasira Majimaji kazi wanayo. Yanga ina hasira Majimaji kazi mnayo. Na habari nyingine nasema Nyoso afungiwa mechi 5. Amefungiwa mechi 5 lakini amepigwa na faini juu. Upande wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema Chelsea imeamka sasa. Na habari nyingine nasema Zidane asema lawama zote leteni kwangu. Lawama zote leteni kwangu. Dortmund yanogewa na Batshuayi. Dortmund yanogewa na Batshuayi. Basi kwa siku ya leo ya tarehe 14 mwezi wa pili 2018, Jumatano ya leo, haya ndio magazeti machache ambayo tumefanikiwa kuweza kuyapata katika zile kurasa za mwisho za magazeti haya hapa nyumbani Tanzania. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani, kama ni mara yako ya kwanza kupitia chaneli hii, basi usisahau kusubscribe. Nikutakia Jumatano njema, asante sana.